Hello and what's up guys, welcome back to my YouTube channel. Here is a girl Annita Dave. I hope guys mko poa. Pia miko poa, thank you for the love, for the support. Nafurahia sana, tunafurahia tena zaidi hapo kwa Days Family. Guys, niliwaambia hiyo channel iko na issue. Kuna sasa niseme aje, I think ni kama haki ne. So tuna AdSense iko na shida. So ndio tunagoja ikuwe sawa and guys, msahau kusubscribe hiyo channel. Please kindly subscribe, like, share and comment guys. Nawapenda sana, nitaendelea kuwapenda. So guys, niko na mgeni wetu hapa kwa Anikana Show, but si mgeni sana kwangu and nataka nimkaribishe and before nimkaribishe hapa kwa Annita Dave, akiwa uko hapa na hujaweza kusubscribe, please kindly subscribe, like, share and comment guys. Nawapenda sana, nitaendelea kuwapenda. So stay tuned guys, tusikize lakini mi namjua, lakini nataka kumwambia kenye kimetuma nimuite hapa siku ya leo, si ndio? So stay tuned guys, tusikize. Shh. Sogeni hapo. Uko aje?
Fiti fiti.
Uko fiti?
Niko fiti.
Kaa hapa tu.
Eh, asante.
Mhm.
Eh, okay.
Okay. Ambia watu wangu majina yako.
Mi naitwa Alex Kamau.
Alex Kamau.
Eh, nimekuwa na issue na bibi yangu.
Aha.
So nikajaribu kukutumia ndio unitrakie ndio nijue kwenye yako. Amekuwa for like 2 days asijakuwa nimekinumpata. So hiyo issue umeisolve ama ni aje?
Mimi nimeisolve and that's when nimekuita hapa.
Ehe, ehe.
So nilikuwa nataka uelezee mafans wangu mlikosania nini ama mlikuwa mmefanyana, kama kuna kitu mlikuwa mmefanyana, uweze kuelezea mafans ndivyo wajue tulijuana aje na wewe.
Okay. Tulijuana na wewe juu ya bibi yangu.
Waelezee ndivyo ifike point ya kunitafuta.
Ehe, ehe. Okay.
Nini uliona changes gani, ulimeona changes gani, yani bibi amechange kwa nyumba ndivyo ufike point ya kunitafuta.
Okay, my wife tumeoana kwa muda na lately amekuwa akifanya vitu zingine si nashangaa anafanya aje. Amekuwa ni kama lectress, akuwa anapotea potea, simpati siku zingine. So hiyo kitu inanipea stress, no wonder mimi nikaona nikukuja nikuite ndio unifanyie hiyo kazi. Eh, unitrakie. Eh, hivi.
Sasa na kuongea mlikuwa mnajaribu kuongea msolve maneno before nifike mahali niko sahi?
Tumejaribu, lakini ukijaribu kuongea na yeye hata hakuna hasikii, ni kelele tu kwa nyumba. Eh, kelele kwa nyumba, mkijaribu tujaribu to solve issues inaleta shida.
Kelele kwa nyumba.
So hiyo kitu ikakuwa ni stress kwa nyumba. Unaona, ukiwa na mtu ni vizuri mkae kwa heshima, kwa upendo. Au ukiwa na mtu hata anaweza kukuchapa na maji ya maji chafu.
Maji
Si unaona hiyo kitu
Ameshai kuchapa nayo?
ya shainichapa nayo haki. E, na hata unaona sometimes tunaleta kama vita, simu, anakaa sana kwa simu hiyo. So hiyo kitu ni kama mi namshuku kuna mtu mwingine ako mahali ama kuna mtu mwingine wanacheat na yeye juu zile behavior zenye nimeona akifanya, hizo zinafanya nijue. Unajua huwezi shindwa mtu akiwa na mambo zingine zenye zinaweza fanya hata wewe ufikirie huyo mtu lazima akuwe na mpango ingine ya kando, lazima akuwe na kucheat. Eh,
Na mko na watoto na yeye ama ni mtoto?
ni mtoto tu mmoja.
Mmoja.
Eh, mmoja. Eh, na tumekaa kwa uhusiano kwa miaka 5 hivi.
Miaka 5.
Eh, eh,
Okay. He, miaka 5 ni mingi lakini si vile.
eh, ehe,
So tufanye hivi.
ehe,
Kidogo tu. Hii simu yangu nataka kuifungulia bado nikuonyeshe kwenye yako cause nimefanya tracking yangu na nimetrack hiyo namba ya bibi yako na nimeshaona kwenye yako,
so, ehe, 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 okay, okay,
so nataka kudirect hadi huko.
ehe,
Ngoja kidogo nione kama amemove. Akiwa amemove inaishia hapa, hakuna kuendelea na kazi.
oi, ehe, Naweza taka nijue kwenye yako saa hii juu hiyo hii amenikasirisha sana.
So goja kidogo.
Naweza taka nijue ndio juu ameishi kunificha, kuniambia hawezi kuwa ananicheat. Naweza taka nione venye kwenye yako.
Sawa basi. Haya, haja move.
Ako tu ile place.
Ako pale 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 nilikuwa nimemwona.
Ehe.
So ni tuanze kutembea.
Okay.
Tuende hadi huko.
Okay.
Before I move eh. Unajua bado masaa ya lunch iko karibu kunini kufika, ndivyo maybe aendee kitu ya kukula.
Before I move. Naweza taka nijue kwenye tu yako.
Hii side mirror imeanza shida.
I guess ni ile button fulani.
So come with me guys.
Okay.
Tuende pamoja, si ndio?
Sawa.
So shika na hiyo gari unaacha bila kulock yake. So come with me guys.
Kwa hivyo umekuwa umekimtrack. Na mvua imenyesha.
Huku mvua imenyesha sana.
Mvua inaonekana imenyesha zaidi.
Sana. So inaniambia tuende hivi, itatusimamisha mahali nini ako.
Ehe.
Lakini nikuulize swali moja.
Sijui hata nitamfanyia.
Na ukipata bibi yako hakuna kucheat na cheat, utafanya aje? Unajua unaweza wekelea bibi na maybe hakuna kitu umefanyika.
Lakini kulingana venye mimi naona na uhakika wangu lazima ikuwe na cheat. Kuna haiwezi kuwa ati iko hivyo tu. Ai, zile mambo zanafanya, ai, zile madharau, ai, lazima ikuwe. Alafu tusimu twingine apatanga usiku. Ai, tonight calls. Ai, tonight calls lazima ikuwe kuna kitu. Hakuna time ingine nilijaribu lakini hiyo namba aliizima.
Akaizima.
Aliifuta kabla ni track, kabla niipate kwa simu yake. Na ma WhatsApp mingi.
Nani amepitia kwa matope sasa?
Kugoli.
Eh?
Au mvua ni ya Mungu.
Yes?
Ndio anasema ni kugoli. Matope ni mingi.
Mvua. Kuja, kuja. Inasema hatuyuko mbali na hapa.
Ehe. Inasema
Goja kidogo. Hii kitu sijui
kwani imepotea?
haijapotea, ni venye nataka ni move kidogo nione kwenye itanionyesha.
Ehe.
On my left. Kuja. Inanionyesha left.
Ehe.
Okay. Kidogo tu. Pole pole, si ndio?
Eh.
Hatuna haraka. Tunaizoom, tunaonyesha, inaonyesha vizuri kwenye iko.
Lakini unaona ikiwa huku kwa maploti ama niendee kitu ingine nikuje nivuruge zaidi.
Twende.
Ama wacha tu tuone.
Najua, hebu nikae hivi nikae narudi. He, left, left hand eh.
Eh. Left hand.
Siku sioni kama kuna watu wame nini wako. Inakataa. Inakataa. Hey. Imekatalia hapa.
Imekatalia huku. So huku ndio naniambia ndio yako.
Hey, that means yako huku. Inasema tuko hapa.
Ehe.
Saa sijui ni hii mlango ama ni gani.
Lakini truck imesema imesimamia wapi?
Unaya anapiga na nikatia nini?
Tugogagoga tuone mwenye atatoka.
Tugogagoge.
Mambo. Uko aje?
Ah, ni aje Kafu?
Eh, mambo.
Ah, fit sana.
Ni aje?
Ah, mimi niko bie.
Aya. Mnajuana?
Eh, si tunajua huyu jamaa ndiye anauziaga mutura bwana.
Eh, huyu ni Ngafu ya mimi.
Oh. Tumekuja kutembea huku.
Ah, mko karibu alafu nataka aje mkuje mkiwa wengi.
Tulikuwa tunataka tuongee mambo na biashara, ameniambia unapinga biashara. Sasa nilikuwa nataka kujua nikianza biashara nihitaji pesa ngapi?
Oh, biashara gani?
Si tuingie tuongelee hapo.
Ah ah. Hatuwezi tuingie.
Mimi hebu hata nianze kutoa viatu niingie.
Eh, kwa nini tusiingie?
Si mtulie.
Gai.
Kwa nini tusiingie?
Kwani upendangi wageni?
Ah, wageni si
Wewe si unasema wewe ni rafiki yangu. Si wacha niingie basi. Ni nini Gafu wa mimi? Wacha niingie kwa biashara.
Kuna Wewe unafanya nini? Unapika nini? Tutapika pamoja.
Eh,
Tutapika pamoja bro. Sasa si nataka unionyeshe hiyo biashara.
Sasa mnataka biashara gani? Mnataka kuweka biashara gani?
Hiyo yako the same same.
Wewe Gafu wa mimi ni nini umeanza maneno?
Lakini usikii bro. Tunaanza.
Hapana, wacha nikwambie, hakuna haja mshinde mkimficha. Tunatafuta bibi yake yako. Bro, tracker inasema bibi yake ako huku. Ni kweli ama si?
Eh, wacha tu. Ai, ni nini? Ngoja. Ngoja, unajua bibi yangu naona ako huku wewe. Haya. Bibi yangu, yaani unaweza nifanyia hivyo haki?
Hapana, mimi
Huyu jamaa, haya hapana, wewe hapana wewe.
Bro.
Yaani unaweza nifanyia hivyo yani?
Hapana, mimi nimekuja kufua nguo, niko kazi, ninakuja kufua
Ako kazi, ako kazi,
Kazi gani ukitoka kwa
nguo.
Unafua nguo ukiwa hivi?
bedroom? Hai, bedroom
Nguo zangu siwezi acha zipate maji.
Kuna bafu, si ungeosha kwa bafu.
Bro,
Si kwa bafu iko huku.
Kwa bedroom tena wewe si unajua
Hata ukitoka hapa. Ukitoka hapa tujue uko kwa bafu.
Unajua wewe unanipikia mutura alafu unaweza nifanyia hivyo haki wewe.
Sasa iko hivi. Si nguo ziko huko kwa bedroom. Sasa si anatoka kuchukua nguo na anakuja kufuria huko.
Yaani jamaa na venye unaniambia na wanda bibi yangu ana shida huko akiniambia ati kamutura ati yako iko na tamu sana.
Ah ah, bibi yako ako kazi.
Mpaka nashangaanga mutura ya 30 bob unaniwekea inakaa ya 50.
Na mimi niko kazi.
Kazi gani?
Suliniambia mimi mwenyewe ni nitafute pesa.
Yaani babe, Yaani babe, yani kwani unafulia kwa bedroom? Hiyo ndio swali. Swali yangu ni
Na penye umejifunga ulikuwa umetoka kwa nyumba hivi.
Tena hivyo ndivyo unafuanga hata ukiwa kwa nyumba.
Babe, si lazima nifue nguo.
Tena unafulia nje.
Bro.
Sasa lazima ufulie kwa bedroom.
Bro. Bro,
Alafu huyu jamaa anakaa kwa na starehe sana.
Hapana.
Yaani unanifanyia hivyo haki?
Siwezi.
No wonder nilikuwa nimejua lazima ukuwe una cheat. Hiyo ni kitu nilikuwa najua.
Tangu lini ulianza
Yaani siku mbili hujakuwa kwa nyumba umekuwa wapi? Hiyo ndio swali.
Hajakuwa amekuja kazi leo.
Wewe
Amekuja kazi.
Kazi gani?
Kazi gani hii?
Kazi gani ya kufua nguo kwa bedroom?
Kazi. Sasa si alikuwa kuchukua nguo.
Nguo kwa bedroom. Wewe jamaa ni venye uko gafua mi wewe. Wewe. Mimi venye
Hapana, sitaki mshinde mkinipigania tafadhali.
Unataka aje?
Babe, si nilikuwa nafua nguo.
Unafulia nguo kwa bedroom?
Nani amekwambia hata niko huku?
Nimekuwa
Tracking, tumetrack simu yako ikatuonyesha uko huku.
Nimewatafuta wanitrakie wewe.
Kwa nini unanitrack?
Na umekuwa siku mbili hujakuwa kwa nyumba.
Na ukiongeleshwa unaongea vibaya kwa nyumba. Mbona unaongea vibaya?
Aliniambia nitafute kazi hata kuwa ananipea pesa.
Basi, si ulimpea ruhusa atafute kazi.
Kwani si ninakuwa
Kutafuta pesa ukiwa hivi.
Kama ushampea.
Kwani pesa tena unatafuta hivi haki? Tuacha tuongee.
Eh?
Wewe acha Yaani gafua mi.
Nilikuwa ninafua nguo na manguo zangu siwezi acha zikuwe na nini.
Yaani umekuwa ukiniuzia mutura mpaka unanigeuzia mpaka bibi bwana.
Siwezi nikakugeuzia bibi yako.
Yaani unanigeuzia bibi.
Bibi yako ako kazi. Si ushampea kazi.
Niko kazi.
Gani?
Niko kazi.
Umempea ruhusa afanye kazi. bro.
Kazi gani hiyo unaniambia wewe? Yaani wewe.
Babe, Hebu tuongee.
Ah, usiniguze.
Hebu tuongee na wewe kidogo tafadhali baby.
Tuongelele nini?
Si mimi mwenyewe uliniambia nitafute kazi. Uliniambia utakuwa unanipatia pesa.
Kwani kazi uliona hiyo kazi ndio unaweza fanya?
Hapana, si nimekuwa nikikuja kufua nguo kwake.
Eh, tangu lini na mbona hujaniambia tena unafua nguo siku mbili? Siku mbili ukifua nguo kwani wewe?
Hapana,
Umekuwa wapi?
Kwani hizi nguo
Mbona usilale kwako kwa nyumba?
Tulikuwa tumekosana na Yesu, nikaona niende nilale kwa rafiki yangu.
So huku ndio uliona ukuja kulala?
So, leo ndio nimetafuta kazi akanipatia kazi.
Ah, hapana hapana. Yaani unaniona mimi, unaniona wewe.
Hajalala huku bro, hajalala huku.
Hebu nyamaza kwanza wewe.
Sijui kwenye alilala. Mimi tulipatana eh.
Nyamaza.
Alikuja akaniuliza
Wacha kuvuruga
Wacha kwanza nioge.
Alikuja akaniuliza kazi.
mwanaume wenyewe.
Hapana.
Eh?
Eh?
Kwani tena kufulia nguo kwa bedroom tena venye umevaa?
Venye nimevaa ni kwa sababu nguo zangu sitaki ziloe maji baby.
Kwani ulikuwa unafua Haya, hapana, hii unanidanganya. Kwanza kwa bedroom.
Tena umevaa hivi.
Nilikuwa nina collect nguo bibi wangu. So
Kuna kitu kama hiyo. Na wewe jamaa, wewe. Hii, yaani umekuwa mkigeuzia mwaka mutura venye unasema mutura ni tamu. No wonder unaniambia mutura yako ni tamu, ya huyu jamaa ni tamu sana.
Bro, Sikiza.
Mpaka unanitumanga alafu unaniambia ati tuende tukakule.
Sikiza. Sikiza.
Na hiyo kitu nimekuja
Lakini
ni vizuri sana nimekushika.
Alikuwa kazi. Hakuna kitu tumefanya.
Ninakwambia wewe unyamaze. Wewe hakuna kitu tunaongelea na wewe. Unajua wewe hakuna kitu tunaweza ongelea na wewe. Unaona yani na yeye ni rafiki yangu. Hata ile kitu inaniuma zaidi.
Wewe ni wangu. Mbona unani mimi mwenyewe ninasema wale wasichana wenyewe unashikanga simu zako.
Mimi ni wako ama wewe ni wetu.
Hapana.
Wewe unajua unasema nini wewe?
Na wewe wale wasichana wanashinda wakikupigia simu usiku.
Ai, nani?
Na nikishika wanakata tu simu abruptly.
Akina nani? Akina nani? Unajua saa hizi unajaribu kugeuza Kiswahili juu tumekushika. Si ndio madam, si tumemshika tu red handed.
Hamjanishika red handed.
Hai, wira gani? Wira gani ya bedroom? Si nguo zinatoleagwa nje kama Bafu iko pale.
ni bafu iko hapa. Mbona usitoke hapo? Ungetoka hapo. Bedroom unaingia bedroom ya wenyewe kufanya.
Kwa nyumba kwa nini na kuna nje? Si ufulie nje. Kwani uko uzianike kwa nyumba?
Bro, cheki. Bro, huyu ako kazi wewe.
Ah, wewe piga kokia wewe.
Leo umeothie. Wewe wira. Nĩ mũtige arute wĩra sawa. Tauma gwakwa kwanja rĩu.
Ndũkũnyingata wewe.
Hebu wacheni, hebu wacheni.
Hapana. Na kama
na naona wewe wĩra.
Ebu ongeeni Kiswahili. Mimi sitaki mtu mwenye anaongea Kikuyu hapa.
Sawa, huyu ako kazi. Toka uende.
Ati nitoke niende. Ninatoka aje?
Si ni kwangu.
Hebu tuende, hebu tuende.
Si ni kwangu.
Kwanza nataka nijue mmekuwa mkifanya nini. Hiyo ndio kitu yenye nataka kujua.
Hakuna kitu tumefanya.
Tena huyu jamaa ana relax mpaka amevua shati.
Saa hizi anafaa kuwa akitengeneza mutura juu ya masaa ya mutura hii iko karibu.
Si leo si yeye ako huko.
Si mimi niko huko. Leo
Aya, hadi unajua si yeye anafaa kukua huko.
Hata unajua.
Leo nilikuwa bro, toka
unaona venye umeshikwa.
Hapana, ameniambia leo
Usinitoe, acha kwanza tuongee na
Haezi niwacha kwake kama sija nini.
toka.
Kwani tena ma yani unachukua bibi yangu wewe.
Goja, goja.
Hapana, wacheni kupigana, wacheni kupigana.
Wewe,
Vita vita hatutaki. Madam ni nani nyinyi kwanza? Kwanza hata hujasema.
Hebu acheni vurugu mingi. Shida yenu ni nini?
Na ni best yangu, ni wewe ni gafu ya mimi.
Mmeleta hii
Wewe si ni gafu ya mimi.
Goja, si
Wewe si ni gafu ya mimi. Yaani unachukua.
Goja, nimekwambia uishie.
Anaishia wewe ukiwa na bibi yake kwa nyumba, nini unafanya na bibi yake?
Goja, bibi yake ako wera kwangu. Sawa.
Ako wera nini?
Bibi yangu ako wera kwangu.
Ako wera nini?
Huyu Huyu sijui kwenye ametoka, mmetoka naye wapi huyu kwanza?
Wewe.
Kwenye tumetoka, usitaki kujua kwenye
Mmetoana wapi?
Usitake kujua, si ni asira
Hapana, wewe huyu ni nani umeleta kwanza?
Wewe kwanza jibu, amenipea kazi.
Kazi ya nini ya kunitafuta?
Kwani wewe ni CND? Wewe ni CND?
Ehe. Unataka nikuonyeshe venye tulikuwa tunakuja kufanya? Hebu nikuonyeshe. Copy hiyo nini? Sijui kama imeacha kunini kusoma.
Yaani sikiza, yaani nimekuwa siku mbili huyuko kwa nyumba.
Nimekwambia
Nikipigia wazazi hayuko ushago.
Alafu nililala kwa rafiki yangu Stacy.
Unalala kwa rafiki yako ukiwa nani?
Ukiwa nani?
Kwa sababu tulikosana na yeye.
Mnakosana nini?
Si nilikuacha kwa nyumba. Si nilikuacha kwa nyumba ndio nilipata jioni huyuko.
Niacha kusoma watu wangu siwezi waonyesha.
Hawezi lala nje sawa?
Wewe unakwambia kwanza wewe unyamaze.
Sinyamazi.
Yaani uko na bibi yako alafu hapa uko na
Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini nafukuza mwingine?
Hebu kuja tuongee.
Hakuna kuongea, mnaongea ni tuongee hapa kwa kamera.
Hapana, lazima tuongee kwa sababu hii ni misunderstanding.
Watu wote wakujue.
Gani?
Hii ni misunderstanding kwa sababu niko kazi.
Nikuulize aje wewe ukifukuzwa unaweza lala nje?
Nani amemfukuza?
Si mlikosana yeye, si mimi aliniambia mmekosana yeye.
Si ulitoka kwa nyumba. After kutoka kwa nyumba mimi
Uliniambia nitafute kazi, hutanipatia pesa.
No, jioni jioni si ndio nilikupata hayuko. Kumbe mlikuja kugauzia mutura hapa na huyu jamaa.
Mutura ngani imegeuziwa?
Wewe, hebu kwanza wewe nyamaza.
Mutura tunageuziana hapa.
Unasikia kenye tunaongelelea na usiongee tena wewe.
Wewe nasema utoke uende, sawa?
Sitoki.
Sawa.
Akitoka hapa ni useme kenye ulikuwa unafanya na bibi yake.
Mimi bibi yake nilikuwa nimempea kazi.
Nataka kujua
Hakuna kitu tulikuwa tunafanya na yeye.
Mimi nilikuwa nimepea bibi yako kazi. Sawa?
Kazi yangu nilikuwa nakuja kufua.
Kazi gani?
Kuafua ukiwa hivi.
Nilikuwa ninafua,
Yaani
Ukiwa hivi.
Nilikuwa nafua nikiwa Nilikuwa ninangoja nguo zangu
Ukiwa hivi.
Yaani babe unaweza fanya hiyo kitu yote
zisiloe maji.
Kwani kujifunga shuka, kufunga shuka inamaanisha aje?
alafu tena hapo unakuja kuruka.
Kuna kitu nimefanya babe.
Kwa hiyo miaka yote 5 tumekaa na wewe, Yaani imekuwa tu ni waste.
Hakuna waste nimefanya.
Yaani kwa hivyo
Wewe ndio ulianza.
Ngoja.
hata hiyo before hata nikushike umekuwa ukifanya hiyo kitu.
Ngoja, situlie. Oya.
Hakuna, wewe ndio ulituma nifanye hii kitu.
Kwa nini?
Kazi yako hakuna siku yenye ushai kuja kunipatia attention.
Sawa, hizo vitu mtaenda sasa kunako huko kwenu.
Sasa attention, wewe kwenda huko wewe. Wewe kwanza unyamaze wewe.
Sawa. Sawa.
Hebu unyamaze.
Hebu kwanza achana na bwana yangu kwanza.
Fanya hivi.
Hebu achana yeye tuongee.
Kwa nini muache?
Eh?
Hata kama ni wewe
Analeta vurugu kwa nyumba yangu.
Hapana, wachana yeye
Analeta
ondoka wewe.
tuongee.
vurugu kwa nyumba yangu sasa.
Yaani nimekuja kutafuta bibi yangu
Achana kwanza tuongee,
Ngoja
huku na
tunaongea na yeye kwanza.
sasa utoe vurugu kwa nyumba yangu.
nimekuturakia. Na kwanza kwanza yeye ni rafiki yangu.
Lazima tuongee na yeye.
Ile kitu hata inaniuma zaidi, yeye ni rafiki yangu.
Sikatai yeye ni rafiki yangu. Sikatai ni rafiki yangu, lakini ukifukuza bibi yako unafikiria ataenda wapi? Kwa marafiki hao wako.
Nani alimfukuza? Hebu muulize.
Sasa saa hii ako kazi.
Nani amemfukuza?
Kazi gani?
Si kazi ya kufua nguo kwani?
Kufua nguo tungempata kwa bafu.
Kazi ya kufua nguo.
Hafai kujitolea nguo bedroom.
Obvious.
Nilikuwa ninatoa ndio zisiloe maji.
Bedroom? Yaani no, kwa bedroom yake ulikuwa unafanya nini?
Aziko bedroom yake, ziko kwa kikapu yangu.
Kwani sijakuona ukitoka na karai kwa bedroom?
Kwani kutoka saa si ametoka na karai.
Ama hii si bedroom? Ama hii si bedroom?
Ni bedroom.
Si ametoka na karai.
Ni bedroom.
Na utoke uende wewe.
So wewe
Hapana, hapana, hapana.
Wewe utoke uende sawa.
Mimi sitaki
wachana na mimi wewe.
Sawa, utoke uende.
mvurugane. Eh? Wewe kwanza
Unataka
Ama
ukini accuse kwanza nina cheat, kwanza nikuulize Shiro ni nani?
ati Shiro.
Eh, mwenye alikuja nyumbani akaniambia ati ako na mimba yako.
Shiro nani?
Na nilipokuuliza ukaruka.
Kubo kwa mimi sina unajua
Ukasema ati humjui. Ati alikuwa ex wako, ati amekuwa
sasa
Sasa
unajua sasa unajaribu
akikutaka.
unatafutilia mambo juu umepatikana.
Hapana, sitafutili mambo.
unatafutilia
Hiyo ndio kitu yenye ilituma aanze kuniambia nitafute kazi.
no, saa hizi tunaongelelea. Kwa hivyo hata wewe ulikuwa kwa hivyo
Eh, ati hata kuwa ananipatia pesa.
sawa, ashatafuta kazi.
hata wewe unafanya hivyo ndio
Eh?
Ametafuta kazi.
Eh?
kwa sababu ni
Sasa nikitafuta kazi nimekuwa nikicheat.
kwani kazi, hii kazi una shida ukisema kazi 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 kazi, hata
Ako
Na hutaki
kichwa hata
kazi, sawa.
kunipatia pesa.
itaruka juu ya kazi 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 ya kufua kufulia
Hutaki kunipatia pesa.
Wewe sijui wewe nani.
bedroom.
Hebu toka.
Hata hiyo ndio swali.
Wewe usijaribu kuniguza.
Hebu toka hapa.
Sema kenye ulikuwa unafanya na bibi ya wenyewe.
Wewe sikujui. Hakuna kitu
Unasikia?
Hakuna kitu tulikuwa tunafanya madam.
tumekutoka utoke. Wewe utoke, sawa.
Eh?
Sitoki.
Mimi ninajua mimi ni
Hebu toka.
Hatutoki, fanya kenye unafanyanga ukikasirika baadaye.
bibi ya huyu. Mimi
Tunataka kujua antuambie kwa bedroom amekuwa akifanya nini na
Wewe. Na
hakuna
usinivuruge.
tutakosana na yeye, sawa.
Wewe unakulia rafiki yako,
Yaani wewe ni rafiki yangu na
Ni rafiki yangu
unakulia bibi.
yaani rafiki yangu.
lakini kuna mahali imefika. Sasa hata saa hii si rafiki
hakuna kitu amekuwa
Kwa
yangu.
akinifanyia.
hivyo hata kuna mambo zingine bado mmekuwa mkificha.
Yaani madamu umeamua ukuje tu ulete tu vurugu tu hapa.
Mimi nilete vurugu ya nini?
Mimi sikujui, mimi sikujui.
Hebu achana na mimi wewe.
Hebu achani vurugu mingi.
Eh? Mimi sikujui na umeamua sasa, hebu
Hebu achana na mimi wewe.
Toka kwangu wewe.
ona sasa kile umeleta.
Sitoki.
Mimi hata
Mimi nataka kujua
Mimi
sikujui wewe ni nani.
bibi yangu amefanya.
ungekaa kwako haingefanyika hii.
Nasema utoke kwangu, sawa?
Sitoki.
Ningekaa kwangu na yeye
Sawa.
Hebu achani vurugu mingi.
mwenyewe ndiye alinifukuza. Eh?
Sawa.
Sitoki.
Mnasikia?
Nataka kujua bibi yangu amekufanya nini huku. Na
Si wachana na yeye.
Na
Mimi nataka hata wewe sikujui kwanza. Wewe nani?
mkimaliza kupigana mnaweza niambia.
Wachana na mimi.
kwa hivyo hata wewe umerudi.
Acha arudi, ako kazi, saa hii ako kazi. Sawa.
Ako kazi nini?
We
Wachana na ule mwingine.
Saa hii ako kazi, sawa.
yaani bibi yangu yako huko na basi nataka kutoka hapa na bibi yangu.
Si ndio? Sawa, muite, lakini usiingie huko bedroom.
Nataka bibi yangu.
Sawa, ita bibi yako.
Hebu enda ukuje na yeye huko.
Kwa nini? Hata acha nifunge mlango.
Mimi sitaki vurugu. Hebu kwanza niache. Sitaki vurugu. Eh? Nilikuwa nimekuja kazi. Unasema nimekuja kucheat.
Ile obvious.
Eh?
Unajua
Wewe mwenyewe after nimekushika red handed unakuja kuniambia nini?
wacha usikize kwanza. Si mbona uko na hivi vyenye umevaa ndio nauliza. Umevaa ukiwa ulikuwa nafua.
Nilikuwa nafua nguo yangu isiloe maji.
Kwa nini
Sina nguo ingine.
Nguo zake si zingeroa maji.
isiloe maji? Ai, tena swali ingine, hiyo ni swali ya kwanza.
Zingeloa maji niende wapi?
Eh.
Kwa bedroom unafulia nguo kwa bedroom.
Si ameni excuse.
Anaenda kutoa.
Ameni excuse nitoe manguo zake ndio niende nifue.
Ai, tena jamaa nampata hana shati.
Hiyo shati ni yeye mwenyewe ametoa.
Sasa kama huko ndani kuna joto, ukae na shati.
Kwani kuna joto gani?
Na hii mvua yote
Hebu
Joto gani na hii
iko nje.
ona vile nimesweat.
Yaani babe, tumekaa na wewe hiyo miaka yote saa hii sasa ndio unaona naweza kuwa nina.
wewe obvious, hiyo ni kitu nimekuja kuona unanichitingi. Na hiyo tena siku mbili tuiko kwa nyumba.
After mimi mwenyewe nimejua Shiro ako na mtoto wako.
Kwani maneno ya Shiro inaingililia wapi hapa?
After nimejua Shiro ako na mtoto wako na nimeishi nikikwambia tupate mtoto unaniambia hapana, mimi sitaki, sitaki,
Hapa tu no. Hapa
Mtoto mwenye mko naye ni nani?
sitaki. Eh?
Nasema niambie mko na mtoto mmoja.
Mtoto mwenye tuko na yeye mmoja ni wangu, nilikuja na yeye. Lakini mimi nilikuwa nataka tupate na yeye. Eh? Lakini ananiambia hapana, sitaki, nataka tuendelee tu hivi venye tuko.
ah, isikie sasa.
Eh? Lakini since apate kazi mpya, attention imeisha.
Kwa hivyo
Kuliko mambo mingi, nipe simu. Nipeni simu zenyu wawili. Kuliko mambo mingi.
Simu yangu ya nini?
Munipe simu zenyu.
Simu nataka simu ya nini?
Simu ni ya nini?
Kuna kitu tunataka kuangalia.
Nini hiyo?
Unataka kuangalia nini?
Si umesema ni kazi amekuwa akikuitia.
Simu yangu si unajua password.
Si ndio? No, si umesema ni kazi amekuwa amekutafutia.
Nimekuambia nimeunganishiwa na sisi hii kazi leo ukuje.
Tunataka kuona. Leta hii simu. Shika.
Nipe yako.
Kwanza toeni ile kitu nataka kutoa hapo.
Toa yako.
Kwanza nipe.
Tunataka kuangalia. Si umesema hamjakuwa mkichiti.
Kuangalia nini? Eh.
Si umesema ni kazi?
Eh.
Sawa, toa simu.
Ikiwa ni kazi tutajua leo. Kani, kani chini.
Saa hii tu.
Kuja ukae hapa.
Wewe hufai kuketi.
Usiguze.
Wewe hebu kaa kama umesimama.
Ay, wacha na ule mwingine akae.
Wewe enda huko.
Hebu kaa kama wewe unakaa.
Kaa huko. Taminta.
Hebu kuja tuketi na wewe.
Hebu toka kwa kiti ya mzae.
Hebu kuja ukae hapa.
Kuja tuketi na wewe.
Unakaa kwangu.
We ndio ukakae kule, ni mimi nawapanga.
Unakaa kwangu aje kama ni kwako? Ha?
Yaani wewe msee, yaani ni rafiki yangu.
Ni hapa mtu atulie. Sijui hapa tutakaa aje. Stay tuned guys. Tusanitize simu.